Arajiga pewe sifa kaka. Yaani mimi nikutana Arajiga. Yaani kama tungekuwa na waamuzi kama Arajiga, kama tu mechi za watoto Mudi, yule mtoto alikuwa anakwenda kuporomoka daraja msimu huu na angekuwa anakwenda kucheza championship yule mtoto yule. Yaani Arajiga ana mbambamba na mbaya hapa sasa hivi unavyoniona mimi. Nataka nichukue picha ile ya Arajiga ile nikaijenga sanamu kule kwetu Iringa Mtwa, kwa Mungu wa banu Mkwawa kule.
Eh?
Nataka nichukue picha ile ya Arajiga ile nikajenga sanamu kwetu Iringa kule Kalenga kule kaka. Yule mwamba aozi na siku nikutana naye yule mwamba yule na 100,000 live kabisa nampa yule. Yule jamaa hana umbambamba, hataki kumbeba mtu yule. Nimekwambia mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi. Kombe la Kafu kakosa, kombe la FA kakosa, ligi kona kwenda kulikosa. Na Hatuchezi.
Wakati nyinyi hamtaki kucheza.
Nimekwambia hivi, ile mechi ya tarehe 15 tucheze tusicheze, ubingwa tunaona unatamba nao na tarehe 15 Ndo atatuambia sasa sheria gani inaomkataza mtu eh?
Wapi mechi hamjacheza?
Inaomkataza mtu asipewe ubingwa kwa sababu tarehe 8 mtoto wa Mudi alishindwa kufika Benjamin Mkapa, kalala mbele. Sasa mtoto wa Mudi huyu anatulazimisha twende tarehe 15. Hivi nataka nikabidhiwe benchi zima la ufundi ile timu ya watoto wa Mudi, yani hata viongozi wa Yanga kalizia twende tuje Benjamin Mkapa, mtoto wa Mudi anakufa na tunamgudua kocha yule kaka. Nimekwambia hamna timu mle kaka.